Kikubwa sisi tunamwamini Mungu, kwa hiyo tunakwenda kanisani kwa kumwamini Mungu, lakini sababu pia makanisa yameambiwa ti kila mamlaka, ikitokea kuna angalizo la kiserikali ikasema watu wasiende makanisani, hatutataka kupambana na serikali, tutakaa majumbani. Lakini sisi tukishamaliza kuomba huwa tena hakuna, yani Mungu huwezi kumfuatisha kwa nyuma. Yani Mungu akishasema kitu kama hivi, tunaposoma neno kama hivi tulivyosoma, haiwezekani tena ikawa reversed. Yani Mungu hajipingi, labda niseme hivi, Mungu hajipingi. Kwa hiyo ukisha muamini Mungu na ukasimama kwa neno lake, hakuna kitu tena kinaweza kusimama. Kwa neno la Mungu asema, kwa neno na kwa maombi kitu kinakuwa kitakatifu, yani kinarejea pale kilipokuwa zamani. Kwa hiyo kazi yetu sisi tumesimamisha kile kimbunga, tunaamini itakuwa hivyo. Lakini kwa ajili ya kuongezea kidogo, naomba katibu hapo hapo alipo aseme kama kuna kuongezea.
Nashukuru sana askofu, nashukuru waandishi wa habari. Kama alivyosema askofu ni kwamba sisi hapa tumeshaomba na neno la Mungu linatuhakikishia kwamba kama alivyosoma ya kwamba Mungu ameapa hata haribu tena nchi wala viumbe vilivyoko juu ya nchi kwa gharika kwa maji. Na sisi tumesimama kwenye neno hilo, sio neno letu. Lingekuwa tumelitunga sisi, tungekuwa na wasiwasi. Lakini tumelisoma na kuomba Mungu athibitishe kwamba haya aliyoyasema kwa hiki kimbunga Jobo kinachokuja kwetu, basi neno hilo hilo alilo hapa nalo basi lisimame katika maombi haya. Na tunajua Mungu hajipingi, amesema ukweli, na tukiomba tunahakikishiwa kwamba chochote tunachoomba kwa jina la Yesu tunapokea. Basi na hiyo tumepokea. Lakini kuhusu tahadhari na ya ibada za kesho na mambo mengine kama alivyouliza ndugu mwandishi, ni kwamba hiyo mamlaka ya au maagizo ya kuzuia watu waende kanisani wasiende, hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hiyo ikisema wasiende, watii mamlaka. Ikisema waende, lakini sisi tunajua tena madhara haya kulingana na neno la Mungu tumeyapinga na yameondoka. Hiyo ndio imani yetu kulingana na neno la Mungu mwenyewe. Asante sana.
Ndugu waandishi, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Bishop Gadi, mwenyekiti wa huduma ya Good News for All. Huduma ya Good News for All. Nimeambatana pamoja na wasaidizi wangu Pastor Bezaleli Masawe, yeye ndio katibu wa huduma yetu. Na pia nimeambatana na msaidizi wangu mwingine Pastor Andrew. Kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya tukio muhimu ambalo liko limetajwa na vyombo vya habari, Kimbunga Job. Kwa hiyo tumekusanyika hapa maalum kwa ajili ya tukio hili. Mungu ametuwezesha katika nchi yetu tangu mwaka 2006 mara tu serikali ya awamu ya 4 ilipoingia madarakani, kulitokea ukame mkubwa sana. Kwa hiyo sisi miongoni mwa viongozi tulioongoza madhehebu 45 kwenda Mtera kuomba, na siku tulipoomba pale pale Mungu alifanya mambo makubwa. Hatukuishia hapo, tumekwenda mbuga zetu Katavi, Ruaha, tumekwenda mlima Kilimanjaro wakati ile barafu inaleta shida, na tumetoka hapo tumeenda nchi mbalimbali, tumekwenda India, tumeenda Panama, tumeenda Sao Paulo ilikuwa imeishiwa maji kabisa, tumeenda Kenya wakati fulani walikuwa na drought kubwa, na tumeenda mara mbili kule kwa nyakati tofauti, miaka tofauti. Limepotokea hili jambo la kimbunga Job, Mungu alitutumia kwenye kimbunga kile kilichokuwa kinatokea kule Marekani mara ya mwisho. Tulizuia kile kimbunga tukiomba hapa hapa, na tulikuwa na watu wetu wa Tanzania huko kule na walitupa ushuhuda. Sasa hiki kimbunga ni deal. Naposema deal ni muunganiko wa wanasayansi na wachawi wanaungana pamoja. Kwa hiyo nia ni kufanya vitu viovu na kufanya mabiashara yao. Kwa hiyo dawa ni moja tu, Ni kutumia kuzuia kwa neno la Mungu. Mungu alisema katika neno lake, na ningependa ninukuu maandiko kwa kuyasoma katika mara tu baada ya safina ya Nuhu kutoka kwenye gharika, Mungu aliapa kwamba hatamuua mwanadamu tena kwa maji wala gharika, na akaapa kwamba huu ndio utakuwa ushuhuda wangu. Iko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 na unakuja na sura ya 9. Akasema na hii itakuwa ni ishara ya kiapo changu, naweka upinde. Kwa hiyo ukiona gharika au mvua inaua watu, sio Mungu, sababu hakuna dispute tangu Mungu aliposema, hakuna alipopingwa. Na hii neno linaitwa transdispensation, yani linaenda generation zote. Kwa hiyo atakapotokea mtu akapinga, Mungu alisema pia haya maneno yake yataacha kuwa na nguvu baada ya kuona jua linatoka hivi kwenda hivi. Sasa akasema mkiona jua linatoka hivi kwenda hivi, basi haya maneno yangu hayana nguvu. Kwa hiyo tumekuja hapa kabisa, moja ni kwa ajili ya maombi ya, lakini serikali yetu ni serikali mpya, serikali ya awamu ya 6. Tuko hapa kusimama isipate mambo ambayo ya mikosi na mabalaa. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kupambana na vitu vya namna ya mikosi, balaa, umwagaji mkubwa wa damu katika nchi. Maanake watu wanapokufa kwa mafuriko ni tayari ni umwagaji wa damu, hata kama watu wengi wanasema amri ya Mungu, lakini Mungu humu hajaua watu. Kwa hiyo tumekuja hapa maalum kwa ajili ya hiyo, kwamba tunakwenda kutumia neno la Mungu kuzuia ili jambo, na hakuna kuzuia mara mbili, hakuna kuzuia, tunaomba tu mara moja na Mungu anasikia, wala sio jambo la kuhangaika. Mtu mmoja tu anaweza kaomba akazuia hili jambo. Kwa hiyo tumesikia iko Madagascar, sijui imefika wapi. Kilichotustua kidogo ni kwamba vyombo vya habari vyote duniani vinaonyesha linakuja, lakini vyombo vyetu vya hapa vinaonyesha sio kikubwa sana. Sasa tukaona hapana, hivi watu wote hao wanatuchukia kutuambia tuchukue tahadhari kubwa, lakini hapa kwetu tunasema haiko kidogo tu. Sasa hiyo kidogo ndio tukaona hapana, tusimame tuliombee hili jambo, kuzuia, tujihakikishie kwamba tumelizuia kwa neno la Mungu, kwa maombi. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo tutatumia fursa hii kuomba maombi maalum kwa ajili ya tukio hili, na tutasoma tu mstari wa Biblia na tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mungu alisema katika neno lake kwamba Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwituni katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo ya kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nitakalofanya kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Milele ni mpaka na leo. Mimi naweka upinde wangu mawinguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nitatanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa mawinguni, nami nitaangalia upinde na kulikumbuka agano hilo milele lililo kati yangu, kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi.
Mungu akamwambia Nuhu, hii ndio ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hili neno linasimama mpaka leo na ndio tukalitumia kwenye maombi. Mungu ameapa akaweka upinde, hata muua mwanadamu katika nchi wala kiumbe chochote chenye kwa maji. Kwa hiyo hiyo ina stand mpaka leo, hakuna dispute katika hili neno na tunasimama na hilo. Mungu acha anasema wacha wanadamu wote wawe waongo, Mungu abaki kuwa mkweli. Mungu anasimama kama mkweli kwa neno lake, na neno lake liko hai, na tunamwamini kwamba hataangamiza nchi yetu na hatafanya kitu chochote kibaya katika nchi hii kama tunamwamini. Kwa hiyo tunasimama katika hilo na tunaomba sasa maombi yetu kwa ajili ya jambo hilo. Tunashukuru pia kwa ajili ya hotuba nzuri ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ametoa hotuba nzuri sana bungeni. Ameainisha mambo mengi ambayo watu walikuwa nayo moyoni mwao. Amejibu, hotuba yake imejibu mambo mengi. Lakini kikubwa ameahidi kukutana na vyama vyote vya siasa nchini. Sisi kama viongozi wa dini, hilo lilikuwa ni jambo lina tunani sana, linatupa tabu. Serikali imetumia hela nyingi sana kupambana na upinzani. Sasa anaondoa tension, hali inakuwa amani. Tangu hotuba yake ilipomalizika, amani kubwa sana imetokea katika nchi. Kwa hiyo hiyo itasaidia serikali kuendelea kuwa na amani, kufanya mipango yake. Gharama iliyokuwa inatumika kwa ajili ya kuagiza vitu, mawashawasha, manini, itatumika kwenda kuagiza vitu kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya viwanda. Nchi yetu itapiga hatua. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini vile vile ameahidi kuboresha sekta binafsi, sekta za afya. Ameahidi kupandisha mishahara, vyeo vya watu. Kwa hiyo vitu vingi, lakini kwenye uwekezaji amesema anataka kuhakikisha uwekezaji unapata nafasi, na hili tutapata nafasi ya kulisemea siku za baadaye. Uwekezaji wa kwanza lazima tuwekeze kwenye watu wetu, na tayari Mungu ametupa watu wetu huko nje ambao tayari wana exposure. Hao tuwathamini, tuwape nafasi ya kwanza kwamba hao wanapokuja nchini tuone ni fahari. Kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kuzingatia ni kupendana, kuheshimiana, kutoa nafasi sawa kwa watu wote. Kwa hiyo hawa wawekezaji wa kwetu ambao ni vijana wetu wamekwenda nje wanarudi, tuwape nafasi kubwa, tuwape nafasi watumie hicho walichoingiza ndani ya ufahamu wao kiweze kutumika katika nchi yetu. Kwa hiyo nitapata nafasi ya kulisemea, lakini kwa leo hebu twende tukaombee haya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hotuba nzuri ya Mheshimiwa Rais. Tumshukuru Mungu pia kwamba hilo Jobo, hicho kimbunga kinaitwa Jobo, hakitapata nafasi katika nchi yetu kuharibu na kuleta vurugu. Tutakwenda kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Asante Bwana kwa kutupa hekima na maarifa. Asante Bwana kwa kutuacha yatima, ulituachia neno lako na neno lako lina stand, linasimama hata sasa. Asante kwa sababu wewe uliapa kinywa chako na wewe hukuteuliwa, hukuchaguliwa na mwanadamu yoyote. Uliapa wewe utaendelea kuwepo. Uliapa kwamba hautamuua mwanadamu yeyote katika dunia hii kwa maji, na ukasema hii ndio itakuwa ishara yangu kwenu, nitaweka upinde wa mvua, na mtakapoona upinde mkumbuke agano hili. Bwana asante kwa sababu kila mara tunaona upinde wako ni ishara kwamba hautatuua kwa gharika. Wanadamu wanaweza kusema maneno kwamba ni amri ya Mungu, watu tumekufa kwa amri ya Mungu, lakini hayo ni maneno tunayakubali, yapo, lakini wewe umesema hutatuua kwa gharika. Asante kwa sababu taifa la Tanzania halitateketea kwa maji, halitaharibiwa kwa kimbunga kinachoitwa Jobo. Asante kwa sababu hicho kimbunga kitarudi huko kilikotokea. Hao waliokituma kije katika nchi hii kuharibu, kikawarudie wao katika jina la Yesu. Asante Mungu, tunakushukuru na tunaweka yote katika mikono yako na tunafunika kwa damu ya Yesu. Kwa imani tumeomba katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Barikiwe sana. Mungu, tunacho chombo chetu cha utabiri wa hali ya hewa na nimekuwa nikiona viongozi wao wakishauri kiasi, Tahadhari za kuchukuliwa, lakini tujiongeze, tuangalie pia taarifa za vyombo mbalimbali, tuangalie ni vizuri ukapata taarifa zote. Kwa hiyo hata hapa mbele kuna vyombo mbalimbali vya habari, angalia Global anasemaje, angalia Clouds anasemaje, angalia EFM anasemaje, angalia BBC anasemaje, angalia CNN anasemaje. Ni vizuri ukajiongeza, usitegemee kipande kimoja tu. Mwanadamu akuzuia kujiongeza, jiongeze uone kama kwa nini kimbunga kinasemwa na mataifa yote. Chukua tahadhari, angalia, usikae chini ya mti, usikae mahali. Lakini sisi kama viongozi wa dini tukishaomba huwa hatuharibu imani yetu tena kusema hayo yanayosemwa na dunia. Sisi tunasema vile Mungu alivyosema. Kwa tukisha huwa tukiomba tumemaliza. Kwa hiyo huko naviachia vyombo vya serikali, vina nafasi yake, lakini mimi nasema ni Mungu alivyosema. Nimesema kwamba kimbunga ni mchanganyiko wa sasa hivi kwa teknolojia iliyopo wanachanganya sayansi na ushirikina, labda nitumie neno ushirikina, vinaunganishwa. Kwa nini? Kwa sehemu zote hizi nilizotaja, hizi nchi hizi, Sao Paulo, hizi India, Panama, nimekutana na vitu hivyo. Kwa hiyo najua ni mbinu siku hizi zinatumika. Kwa mfano hata ile moto uliowashwa kwenye mlima, ile msitu wa Amazon Brazil, watu walikuwa wanataka kulima, wamechoma ule msitu, sasa hivi wanaulima. Kwa hiyo ni vitu vinatokea.